Kama alivyotangulia awali mkurugenzi wa uchaguzi wa mkoa ambaye pia ni katibu wa mkoa huu, tutaanza kutangaza matokeo yetu katalogi zetu zile nne tulizozichagua. Ya kwanza ilikuwa ya mwenyekiti, baraza la mashehe na mjumbe wa mkutano mkuu pamoja na halmashauri ya mkoa. Tutaanza na kuwatangazia au kuwajulisha katika nafasi za halmashauri ya mkoa. Idadi ya wagombea ni 16, lakini wanaohitajika katika nafasi hii ni 10. Wanaohitajika ni 10. Kwa hiyo sasa tutasoma kwa alama zile wale watu waliopata ili mpaka tuweze kumpata yule idadi ya wale watu 10 waliochaguliwa. Kwa idadi ya namba zao tunaanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa 16. Alafu tutasema waliopata ngapi na hawakufanikiwa kwenda wangapi. Mtu wa kwanza anaitwa Lumumba Amiri Msangi, yeye amepata alama 32. Lakini kuna bwana Salim Saidi Kanyanda, yeye amepata 31. Kuna bwana Mahmud Muzhi, yeye amepata 26. Kuna Sadik Rajabu Mlahagwa, yeye amepata 33. Kuna bwana Hamisi Ali Togwa, yeye amepata 31. Kuna bwana Adam Swale Mwasa, yeye amepata 27. Kuna Sudi Osman Kiamaya, Sudi Kiaratu, yeye amepata 28. Kuna Suleiman Ali Karu, yeye amepata 14. Kuna Jumanne Muhammad Milanzi, yeye amepata 20. Kuna Abdurrahman Hamisi Masaka, yeye amepata 14. Kuna Abdallah Musa Osman, yeye amepata 22. Kuna Jafari Idi Ngande, yeye amepata 17. Kuna Ibrahim Malik Mwashi, yeye amepata 19. Kuna Abdallah Emeji Mpatila, yeye amepata 8. Na kuna Hamisi Shabani Mkina, yeye amepata 21. Sasa katika wale watu wetu 10, hii ndio alama zao zote kwa jumla. Kwa hiyo sasa kwa watu wetu 10 wale waliobahatika kuchaguliwa na kuingia katika halmashauri, wa kwanza Sadiki Rajabu Mlahagwa, yeye amepata 33. Lumumba Amiri Msangi, yeye amepata 32. Kuna Salim Saidi Kayanda, yeye amepata 31. Hamisi Ali Togwa, yeye amepata 31. Kuna Sudi Osman Kiamaya, yeye amepata 29. Wa sita ni Sudi Mohamed Sudi Alatu, yeye amepata 28. Wa saba Adam Swale Mwasha, yeye amepata 29, 27. Mahmud Muziri Lipambila, yeye amepata 26. Wa tisa Abdallah Musa Osman, yeye amepata 22. Na wa mwisho wa 10 Hashim Shaban Ikina, yeye amepata 21.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa na watangaza rasmi, hao ndio wajumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA katika mkoa wa Pwani. Tunakuja katika baraza la mashehe la mkoa wa Pwani. Idadi ya wapiga kura ni 39. Kura zilizopigwa ni 36. Kura zilizoharibika ni 3. Kura walizopata kila mmoja katika wajumbe 6 ni 36. Kwa hiyo wajumbe wote wa baraza la mashehe 6 wamepita katika kinyang'anyiro hiki. Kwa mamlaka niliyopewa na watangaza rasmi kuwa baraza la mashehe la mkoa wa Pwani kwa idadi ya watu 6
Takbir.
kwa idadi yao wote watu 6.
Amerudi kazi.
Nataka tuwataje kwa majina au hapana? Tuendelee. Haya, baadaye tutawasimamisha wote waonekane kwa ajili ya kupata taratibu zingine. Kwa hiyo ya mwisho ya tatu ilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu. Kumbushe jina wewe. Abdallah Hasham Daudi Ndauka, huyu alibahatika kuwa mgombea pekee katika kinyang'anyiro hicho. Idadi ya wapiga kura ni 39. Kura zilizoharibika 3. Kura zilizompigia ni 36. Kwa hiyo namtangaza rasmi kuwa yeye ndio mwakilishi wa mkutano mkuu BAKWATA Taifa. Ama jambo letu la mwisho ilikuwa nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri kuu. Mwenyekiti wa halmashauri kuu ya mkoa wa Pwani. Wagombea walikuwa wawili, Bwana Hamisi Masasa na Bwana Jamal Abedi Mganga. Idadi ya wapiga kura ni 39. Amepata kura 7. Bwana Hamisi Masasa amepata kura 7. Bwana Jamal Abedi Mganga amepata kura 31. Kwa hiyo namtangaza Bwana Jamal Abedi Mganga kuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo matokeo yetu ni haya. Tutaomba sasa kwa nafasi niliyokuwa nayo, ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru mwenyekiti wetu aliyotuendesha kikao viongozi kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu zinavyotuelekeza kwa kazi kubwa ambayo aliyofanya. Lakini pili, tutamleta mbele Mwenyekiti mpya wa halmashauri kwa ajili ya kuchukua cheti na kukalia katika kiti chake. Baadaye tutatoa hati sasa za kwa washindi wote ambao waliobahatika kupita katika siku ya leo. Kwa hiyo napeleka microphone hii kwa mheshimiwa mwenyekiti kwa kazi kubwa aliyofanya kwa kutusaidia, na tunamshukuru sana. Baada ya kusema hayo, tunamuomba sasa arudi katika nafasi yake. Baada ya kusema machache, arudi katika nafasi yake ili tuendelee na zoezi lingine.
Haya.
Abedi Mganga, tafadhali uje kwanza katika hii mambo ya kumpongeza, tutampongeza baadaye. Karibu sana.